10 ambazo inabidi uwe nazo ambazo zitakupa mabadiliko kwenye maisha yako. Kikubwa ambacho kinatakiwa ukifahamu ni kwamba tabia ni jumla ya mambo yote ambayo mtu anayafanya katika muda wa masaa 24 ya maisha yake, na haya ndiyo yanayomfanya kumtofautisha kati ya mtu mmoja na mtu mwingine. Lakini kuna aina ya tabia ambazo zinawatofautisha watu wengi kutokana na namna ya maisha yao ya kila siku. Pengine kuna mtu ambaye unamtamani uwe kama yeye, lakini kikubwa ambacho inatakiwa ukifahamu ni kwamba kuna aina ya tabia ambayo anayo ambayo wewe huna. Lakini tabia ya kwanza ni tabia ya kutunza muda. Muda ni sarafu pekee ya kununua ukuu au ya kununua kitu chochote unachokihitaji. Muda ndio unaomtofautisha tajiri na maskini kutokana na matumizi yao ya muda. Muda ni kama cheki ambayo haijajazwa, ambayo kila mtu anapewa ya masaa 24, lakini ni wewe kuamua unatumiaje muda huo. Kwa hiyo kitu cha kwanza, hakikisha una uwezo juu ya kutunza muda. Weka vitu vyako kwenye mpangilio. Pangilia muda gani unalala, muda gani unaamka. Pangilia muda gani wa kufanya jambo fulani, pangilia ni muda gani usifanye hiki na muda gani ufanye hiki. Kwa kuweza kuutunza muda, kuna mambo hutaweza kuyafanya na kuna vitu ambavyo si lazima uvifanye, hutaweza kuvifanya kwenye maisha yako kwa sababu unajua thamani ya muda. Lakini kitu namba mbili, jikite, au tabia namba mbili, jikite kwenye malengo yako. Sio kila kitu umezaliwa kuja kukifanya. Kwa hiyo inabidi ufahamu kwamba kuna mambo hutatakiwa kuyafanya hata kama unaweza kuyafanya. Vyote ni halali, ila si vyote vifaavyo. Kwa hiyo hakikisha una malengo, una mipango thabiti kwamba leo nafanya nini, kesho nafanya nini. Usije ukaamka kesho ukawa unasubiri tu muda ufike jioni siku ishe. Lakini inabidi ufahamu kwamba inatakiwa siku yako iwe na majukumu ya kufanya. Lakini tabia namba tatu, jifunze kuwa na nidhamu kwenye pesa, kwa sababu kwenye maisha yetu kila kitu, 90% ya maisha yetu yanahitaji rasilimali inaitwa pesa. Utofauti wa tajiri na maskini, wote wana pesa zinapita kwenye mikono yao, lakini maskini yeye pesa zinapita sana kuliko zinavyobaki kwenye mikono yake. Kwa hiyo hakikisha una nidhamu juu ya kitu unachokuwa nacho. Fedha, nidhamu yake ni kujua unachokipata unakitumiaje, lakini na nini kinabaki. Kupata pesa ni nguvu, kuitumia pesa ni nidhamu, kuizalisha pesa ni hekima. Kwa hiyo hakikisha unakuwa na nidhamu katika pesa yako au katika fedha unazokuwa nazo. Lakini tabia namba 4, jifunze kusema hapana. Tunafungwa na mambo mengi kwenye maisha yetu ambayo tuliwahi kuyaruhusu na kuyapa nafasi yakawa na impact au yakawa na madhara kwenye maisha yetu. Ni mambo mengi sana yanakufunga. Kuna watu wengi unaona kwenye maisha yako uko busy sana, lakini uko busy for nothing. Uko busy kwa vitu ambavyo hatuoni matunda yake au hatuoni matokeo yake. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu kuna mambo umeyakubali ambayo ulitakiwa useme hapana. Jifunze wapi pa kukataa, jifunze wapi pa kutokusema. Ni bora usiahidi kuliko ukaahidi usitimize, kwa sababu umefungwa na maneno ya kinywa chako. Kwa hiyo hakikisha unajua wapi pa kuweka mipaka na kusema hapana. Lakini namba 5, usiwe mtu wa kukata tamaa mapema. Kuna mzungu mmoja aliwahi kusema ni bora kwa 100% kupiga hatua fulani ukafeli kuliko kutokupiga kabisa, kwa sababu hatua nyingi tunazozishindwa au tunazozikosa ni zile ambazo hatujajaribu kabisa. Usiwe mtu wa kukata tamaa na kuishia njiani, kwa sababu huwezi jua kwamba kwenye hatua yoyote ambayo utaipiga, pengine hatua hiyo ambayo ukakubali kuwa na nidhamu na kuwa na uvumilivu kwenye kuipiga ikawa ndio hatua yako ya maisha yako kutoka. Kwa hiyo hakikisha unakuwa na uwezo wa kutunza nguvu itakayokupeleka mbele, kwa sababu hakikisha sio kila kitu ambacho utakianza sio ambacho kitadetermine kwamba ndio ushindi, ila pale utakapotimiza ndio tutakapoona ushindi wako. Lakini tabia nyingine, epuka kuwa na marafiki wasiofaa. Kuna mzungu mmoja aliwahi kusema maisha yako yanategemewa sana na watu 5 mpaka 6 wanaokuzunguka, na tabia yako inajengwa sana na watu ambao unajizungushia nao. Ndio maana ukitaka kujua tabia yako, angalia wale waliokuzunguka.
Epuka kuwa na marafiki usioendana nao. Epuka kuwa na marafiki wasiokujenga. Epuka kuwa na marafiki wasiokuwa na mchango kwenye maisha yako, kwa sababu kama ukiwa na rafiki ambaye hafai kwenye maisha yako, maana yake ni kwamba aidha wewe umfuate kwenye namna alionayo au yeye akufuate. Kwa hiyo hakikisha unakuwa na hekima katika kuchagua nani wa kumpa access kwenye maisha yako, nani wa kumpa ruhusa ya kuingia kwenye maisha yako, kwa sababu maumivu mengi tuliyoyapata kwenye maisha ni kuruhusu watu kuingia kwenye maisha yetu, tukasahau kujua kwamba kila walipoingia walichukua notisi ya maisha yetu, na tulipoachana nao kesho wakayatangaza walioyakuta ndani kwa watu wengine. Kwa hiyo ukitaka upunguze maumivu, ukitaka upunguze makosa, kuwa makini na watu unaowachagua kuendana nao kwenye safari yako ya maisha. Lakini tabia nyingine, tenga muda wa kupumzika. Kufanya kazi sana sio kufanikiwa sana. Kufanya kazi kwa kutumia nguvu kubwa sana sio kufanikiwa sana, ila kutembea kwenye ubora ndio kunakofaa kwa ajili ya maisha yetu. Hakikisha unakuwa na muda wa kupumzisha mwili wako, wa kupumzisha akili yako, kwa sababu kadri unavyojipa muda wa kupumzika ndivyo ambavyo ubora wa akili, uwezo wa kufikiri unavyozidi kutanuka, na ndio unavyoweza kufanya mambo kwa ukubwa. Kwa hiyo hakikisha unakuwa unajipa muda, unaweka mambo yako katika mpangilio, uwe na wakati wa kujipa kupumzika, kwa sababu hautafanya kazi kila wakati ndiyo uone matokeo, kwa sababu si kiasi cha nguvu unayotumia, bali ni kiasi cha ubora unachoonyesha ndio kinachohitajika. Lakini tabia nyingine, fanya kazi kwa bidii au jenga tabia ya kufanya kwa bidii. Bidii ni kufanya zaidi ya kawaida. Bidii ni kufanya jambo zaidi ya vile ambavyo huwa linafanyika kwa namna ya kawaida. Tabia ya bidii imewahi kuwasaidia watu wengi kuonekana tofauti, kwa sababu bidii inakupa kufanya kwa ubunifu, inakupa kufanya kwa ubora zaidi na watu wengine. Bidii ndiyo inayomtofautisha tajiri na maskini, kwa sababu resources, rasilimali wote tunazo, lakini ni nini kitakachotofautisha rasilimali ya mtu mmoja na ya mwingine? Ni namna wanavyoziweka kwenye utendaji kwa kutumia kitu kinachoitwa bidii. Bidii itakufanya ujue saa ngapi nilale, saa ngapi nisilale, saa ngapi nifanye hiki, saa ngapi nisifanye, kwa sababu utakuwa na uwezo wa kufanya kitu bila kuchoka, na bidii inakupa uwezo wa kutokata tamaa. Lakini tabia nyingine, usiache kuomba. 99% ya maisha yetu yanategemewa na Mungu, kwa sababu Mungu ndiye aliyetupa uwezo wa kuwa hai, lakini pia ndiye aliyetupa uwezo na ndiye anayetupa uwezo wa kufanya kila tunaolifanya kila itwapo leo. Kwa hiyo una uwezo wa kufanya kila kitu kwa ubora, kila kitu kwa nguvu zako, lakini ukishindwa kumpa Mungu nafasi yake, maana yake unayoyafanya yote ni sawa na bure. Kwa hiyo hakikisha kwenye hatua zako zote unazopiga, Mungu awe na kipaumbele kwenye kila kitu, kwa sababu you can do the best but God will do the rest. Lakini tabia ya mwisho na ya 10 ni kuwa mvumilivu. Uvumilivu haujengwi pale kila kitu kilipo sawa, ila uvumilivu unajengwa pale ambapo mambo yote yanaonekana kuwa tofauti na vile ambavyo umepanga. Uvumilivu unakupa uwezo wa kuona kile ambacho bado hujakitimiza, inakupa uwezo wa kuchuchumilia na kuyavumilia na kuyasubiri yale ambayo unayatamani kuyafikia. Una uwezo ukapitia nyakati ambazo ni ngumu, lakini uvumilivu wako ndio utakaotegemea ni kitu gani utakuja kupata, kwa sababu una uwezo wa kukata tamaa leo, lakini kesho ndiyo matokeo yako yakawa yanaonekana. Hakikisha unakuwa na nidhamu na uwezo wa kuvumilia. Nipende tu kukuambia kwamba yote yanawezekana kama ukiamua kuchukua hatua. Kila kitu chaweza kuwa kama hadithi, kila kitu chaweza kukawa kama nadharia, lakini pale utakapoamua kukiweka kwenye matendo ndio kinapokuwa na mchango mkubwa kwenye maisha yako. Sijui kuna tabia gani ambayo nimeisahau au ambayo sijaisema na wewe unaifahamu. Unaweza ukaniandikia hapo chini kwenye comment na tukazidi kujifunza pamoja. From zero